Tunawapongezeni sana viongozi wetu wa dini kwa kazi hii kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuiweka jamii kwa pamoja, ya kusisitiza juu ya maadili mema, ya kusisitiza juu ya amani na utulivu. Hili ni jambo jema, na sisi wakati wote hatutachoka katika kuhakikisha kwamba tunawaungeni mkono. Sheikh Othman Kaporo na viongozi wote wa dini, kazi hii mnayoifanya mnaisaidia vyema serikali katika kujenga jamii imara, jamii yenye hofu na Mwenyezi Mungu, jamii ambayo kila mwanadamu anampenda mwanadamu mwenziwe, ambayo ndio msisitizo wa Qur'an. Kwa hivyo ninyi muendelee na kazi hii, na sisi tuko pamoja nanyi, na tunawashukuruni kwa kuwa mmemwalika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye siku ya kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'an ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025.
Yule ambaye mambo ya Waislamu hayawapi umuhimu, basi asijihesabu miongoni mwao. Yeye ni namba moja katika kulipa umuhimu jambo hili, kuanzia leo siku yake ya uzinduzi mpaka siku ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataliwafikisha na ili liweze kusimama katika tarehe hiyo ya 23. Neno lake amesema kwamba yuko pamoja nasi na kila aina ya majuhudi itakayotakikana kutoka kwake, basi yeye ni mzee ambaye kwamba atalisimamia hili usiku, mchana, jioni, mashariki, magharibi, mpaka kuhakikisha limefanikiwa. Na akatutaka sote kama watu wake tuwe pamoja katika kulisimamia jambo hili, kulipendezesha mpaka tuhakikishe linafikia katika malengo yaliyokusudiwa. Na kama inavyosemekana katika kauli mbiu yake tuzo zetu za mwaka huu kwamba Qur'ani na amani, basi tuendeleze katika kudumisha, kuienzi, kuisimamisha amani yetu, hususan katika mwaka huu ambao kwamba inshallah tunatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi wetu watakaokwenda kutusimamia katika kututawalia maisha yetu kila siku.
Safari hii tutakuwa tarehe 23 mwezi wa pili kuanzia saa 12 asubuhi pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tukiadhimisha Qur'ani katika mashindano haya na kutoa tuzo kwa wale waliobahatika kushinda tuzo ya kimataifa, na vile vile tuzo ya kitaifa itatolewa pale. Katika mashindano haya watatoka katika mabara yote matano. Wako washiriki watatoka Asia, wako washiriki watatoka Ulaya, Europe, wako washiriki watatoka Marekani, wako washiriki watatoka Australia. Kwa mara ya mwanzo tumepata washiriki kutoka Australia katika mashindano ya safari hii, na vile vile wako washiriki watakaotoka hapa Afrika. Tunataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuwe na washiriki wapatao 25 katika mwaka huu, yani nchi 25 zitashiriki katika mashindano yetu ya mwaka huu. Nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kuwaombeni mutufikishie umma wa Kitanzania waje washirikiane nasi, tukiwa tunataraji insha Allah mashindano haya yatakuwa chini ya ugeni rasmi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Sasa hivi
Safi, niambie.
Hivi hapa jirani kuna kijiji cha karibu hapa?
Kijiji kipo ila kina umbali kidogo.
Malengo yangu bwana, mimi kufika kwenye hicho kijiji nataka nikaitafute ikunyanyue au ikubwage.
Wewe nenda katika kijiji cha Mbazi, kuna mganga yupo fundi kule atakusaidia.
Ila nakupa tahadhari. Hiyo pikipiki unayopanda eza ikunyanyue
au ikubwage.
Punguza ushauri basi, niache na maisha yangu.
Mwimbe huo.
Tetele akili ya bundi uchulo.
Nacheka.
Sawa sawa kabisa Mutunduru. Elezea shida yako.
Nataka ikunyanyue au ikubwage.
Eh?
Tembe. Eti tembe. Ujeuri huo.
Twanga utwangile chaudile chako kisagagile cha miago bo mwana soza. Mwana soso bindo waliamba fiba mama kashumbea shabinti katako. Ikunyanyue au ikubwage.
Linacheka.
Kuliali tetele akili ya bundi uchulo. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Hii hapa ndio ikunyanyue au ikubwage. Kuliali tetele akili ya bundi.